Rasmi, hospitali hii tangu ipate usajili wake inatoa huduma katika vitengo vifuatavyo. Namba 1, huduma ya wagonjwa wa nje, yaani OPD, wagonjwa wa ndani, yaani IPD, huduma za mama na mtoto, yaani RCH, huduma za uzazi maternity, huduma za upasuaji mkubwa na mdogo, huduma za uangalizi maalum, huduma za ugunduzi wa magonjwa yaani maabara, huduma za mionzi x-ray na ultrasound, huduma za watoto njiti, huduma za macho. Ndugu mgeni rasmi, hospitali ya Mtakatifu Joseph Ikelu ina jumla ya wafanyakazi 175 wenye taaluma ya afya na wasio na taaluma ya afya kama ifuatavyo. Nikianza na wenye taaluma ya afya, madaktari bingwa wawili, madaktari ngazi ya shahada 8, madaktari wenye ngazi ya stashahada 3, matabibu 6, wauguzi ngazi ya shahada 1, maabara ngazi ya shahada 2, wenye ngazi ya stashahada 46, wenye ngazi ya astashahada 24, wasaidizi wa afya 36, wasio na taaluma ya afya jumla yao ni 47. Kutokana na matatizo yanayojitokeza kwenye maeneo yetu, hasa shida za ajali na vifo vya kina mama, hospitali hii imeweza kuajiri madaktari bingwa ili kupunguza vifo vya kina mama na pia kuondoa ulemavu wa kudumu. Hadi sasa hospitali hii imeweza kuwapata madaktari bingwa wa matatizo yafuatayo kama ifuatavyo. 1, matatizo ya mifupa yaani orthopedics. 2, matatizo ya kina mama yaani obstetric and gynecology. Hospitali kuongeza huduma toka huduma za kawaida hadi sasa kuwa na huduma za kibingwa. Kuboresha huduma za watoto wachanga. Kuongeza vifaa vya kutosha kwenye huduma za maabara. Kuongeza jengo la kulaza wagonjwa. Kuongeza ajira kwa Watanzania toka 44 ilipofunguliwa hadi sasa kufikia 175. Kuanza ujenzi wa chuo cha afya. Ndugu mgeni rasmi, katika maadhimisho haya ya wafanyakazi wa hospitali ya Mtakatifu Joseph Ikelu tumeweza kutoa huduma za kijamii zilizotanguliwa sherehe hii kwa kutoa huduma za kujichunguza afya kwa wananchi wa mkoa huu na nje ya mkoa kwa kutoa vipimo bure, ikiwa ni sehemu ya kuenzi jubilei kuu ya Ukristo, tukiwakumbuka wagonjwa na wahudumu wa afya kwa muda wa siku 2. Na pia tumehudumia wananchi wanaume wamehudhuria 106 na wanawake 306, jumla kuu 412. Katika hospitali hii kuna changamoto zifuatazo. Namba 1, ukosefu wa vipimo vikubwa hasa CT scan na MRI. Kutokana na mahali tulipo na kutokana na changamoto za magonjwa yanayojitokeza kwa wananchi wetu, kama hospitali ingepata kipimo hiki ingesaidia sana kupunguza safari za kuwapeleka wagonjwa sehemu nyingine ili kupata kipimo hiki. Namba 2, ukosefu wa huduma za dialysis. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na ongezeko la magonjwa ya figo, presha na kisukari, tatizo hili sasa ni kubwa. Hospitali yetu ina ukosefu wa huduma hii. Namba 3, kupanda kwa maisha ambako kunapelekea kutojitosheleza kwa mishahara kwa watumishi wa ngazi zote, ambako kunasababisha kuwa na wafanyakazi wapya kila siku na kubaki kuwa hospitali ya kujifunzia daima, wakifanikiwa wanaondoka. Namba 4, ukosefu wa jengo na ofisi za utawala. Matarajio. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na hayo yote yaliyosemwa, hospitali ya Mtakatifu Joseph Ikelu inatarajia kuwa na chuo cha afya. Hii ni kutokana na hali ya mazingira tulipo.
Na kuwawezesha wananchi na waumini wetu kwa ujumla, kuwawezesha watoto wao kupata elimu ya afya katika mazingira yetu. Hadi sasa tupo katika hatua ya ukamilishaji wa awamu ya kwanza na kama itawezekana kuanza kutoa elimu hivi karibuni.
Ndugu zangu, nipende pia kumshukuru kila mmoja wenu kama nilivyosema mwanzoni kwa kile anachokifanya mpaka hospitali hii ya Ikelu ipo namna hii ilivyo. Ni juhudi za kila mmoja wenu, na hiyo ndiyo inayotakiwa katika hospitali, kuwa na mshikamano kila mmoja katika sekta yake. Kwa hivyo mmoja akilegea, basi wengine mengine tena yanaharibika. Basi niwaombe muendeleze ushirikiano huo, muendeleze upendo huo, mshikamano huo mlionao muendeleze kabisa. Ndugu zangu, uwepo wa hospitali hii umeleta chachu ya maendeleo katika eneo hili. Ndugu zangu, niwaalike wenyeji wa hapa tuitumie vizuri huduma hii tulionayo. Na asanteni pia kwa kufikiria kuwapa watu wengine vipimo bila malipo siku hizo mbili, juzi na jana. Asanteni sana. Tunajua kabisa hospitali hii imeletwa hapa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi na sio biashara. Kwa hivi tuombe tusaidiane katika huduma hizi. Tunapata changamoto kama walivyoeleza katika taarifa ya hospitali, changamoto pia katika uendeshaji, michango mingi, kodi nyingi. Mtawala hapo anajua anavyobanabana na serikali huko na mamlaka za mapato kadhaa. Sasa tuwaombe viongozi wa serikali mliopo, mnapotusemea huko, mtusemee kama kituo cha huduma na sio biashara. Kanisa linamhudumia mtu kimwili na kiroho. Kwa hivi muda fulani, miaka hii ya karibuni, sisi private sector hasa za makanisa tunaonja ukali huo. Kwa hiyo basi tuiombe serikali iwe inatufikiria katika jambo hilo, na pia ugumu katika mambo ya bima. Muda mwingine watu tunasema, yani tunapata shida sana katika bima kwa sababu vifurushi vya bima vilivyoletwa sasa kidogo vinakandamiza mtoa huduma kwa sababu bei zake kidogo zipo chini. Kwa hivyo inakuwa ngumu kidogo kuendesha hospitali. Kwa hiyo wafanyakazi muda mwingine mnaweza kumlalamikia mtawala, kumbe anapambana kweli kweli ili apate mishahara yenu. Kwa hivyo asanteni utawala, maana wafanyakazi wamewapongeza hapa kwamba wanapata mishahara kwa muda wake. Asanteni sana na hongereni sana katika hilo. Kuna changamoto kubwa siku hizo za leo, hasa kwa upande wa wafanyakazi. Na nasema hivi kwa wafanyakazi kwa sababu linatugusa kama kanisa kwa matukio yanayotokea hivi karibuni. Unajua wengi tunapotoka chuoni tunaomba ajira, na hapa mnatoa ajira hospitali hii, lakini zitakapotangazwa tu ajira za serikali, wengine tunaondoka hata bila kuaga vizuri, Kwa sababu ajira za serikali zimefanya nini? Zimepatikana. Tuombe mnao wafanyakazi, tuwashukuru kwanza ninyi mliopo ambao mnadumu na sisi. Mungu awabariki kwa kuwa mnajali huduma mnayohudumia watu na sio tu fedha tu kwa sababu ya mishahara tu. Hii ni huduma. Kwa hivyo huu ni mwito pia kwa serikali yetu, kwa sababu sisi watu tunapokea watu wanaoomba ajira na tunawapatia ajira katika sekta binafsi. Sasa inafika wakati wale wakishakuwa wameiva ndio wanaochukuliwa, lakini kuna kundi lingine lipo mtaani huko halina ajira. Kwa hivi tunaomba serikali iwe inawafikiria wale ambao hawana nini ajira, wale ambao tunao kwenye ajira wawabakize humu na watoe mafao mazuri kwa wafanyakazi hata wa sekta binafsi. Hilo mimi ni ombi langu kwa serikali. Nadhani watu wa serikali mpo hapa na mnatuwakilisha huko. Ndugu zangu, nisiseme mengi sana, ila tupo katika mwaka wa mahujaji katika matumaini, mwaka wa jubilei kuu 2025. Kwa hiyo tuifurahie hii jubilei, kwa sababu jubilei nyingine kuja ni miaka 25 mingine, maana yake mwaka 2050, sijui tutakuwepo. Kwa hiyo usipofurahia hii hapa, Ile ya mbele hiyo, mwachie tu Mungu. Kwa hiyo tufurahie jubilei hii. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe wahudumu wa afya, sisi tuwe chachu ya matumaini, tutoe tumaini kwa wagonjwa wetu. Mgonjwa akija hospitalini hapa aone uahueni, apate ahueni, apate unafuu wa ugonjwa wake kwa kukuona wewe mhudumu unayempokea. Mhudumu, toa tabasamu, mhudumie mgonjwa vizuri. Mgonjwa aonje kwamba amepona hata kama hujampa kidonge. Yaani kuna wagonjwa wengine watu tunawapa vile vidonge vinaitwa placebo. Yaani amekuja anaumwa, ila tunapima tunaona huyu haumwi, basi ni matatizo yake, tunampa kidonge fulani ili aende ajisikie amepona. Kwa hivi wewe mhudumu, uwe mganga, uwe nesi, uwe wa mapokezi, toa tumaini kwa mgonjwa. Hospitali hii iwe chachu ya matumaini kupitia kazi zenu. Kwa hivyo niwaombe mwaka huu wa matumaini, tuwe wajumbe wa matumaini kwa wale tunaowahudumia. Mungu awabariki nyote katika kazi zenu, na zipo changamoto nyingi ambazo zimeorodheshwa hapa, hatuwezi kuzijibu wala kuzitolea suluhisho leo, lakini Baba Askofu ameniambia kwa lolote ambalo lipo katika mamlaka yake, yeye yupo tayari kuwasaidia na kuwasemea pale ambapo yeye mamlaka yake inafikia. Kwa hiyo hivyo.
Kwa majina naitwa Rosemary Damiano Bura, ni muuguzi. Changamoto kubwa hasa ni mara nyingine katika kazi zetu, unaweza ukajitahidi sana ukajituma sana kuhudumia wagonjwa vizuri, lakini sio wote ambao watakuwa na mapokeo mazuri na huduma yetu. Kwa namna nyingine, mgonjwa anaweza akakukejeli au akakujibu vibaya, akakutukana, lakini kwa sababu ya maadili ambayo tumefunzwa katika kazi yetu, haupaswi kubishana na mgonjwa wala haupaswi kumjibu mgonjwa kulingana na jinsi ambavyo amekutukana au amekujibu vibaya, bali tunapaswa kunyamaza na kuendelea na kazi zetu kama kawaida.
Mtu anaitwa mgonjwa, mgonjwa na changamoto zake. Unajua kuna wakati mwingine mgonjwa anaweza akakujibu vibaya, lakini kama una maadili ya kazi, inatakiwa ufanye kazi kadri maadili yanavyostahili.
Una kipi cha kuzungumza na watumishi wenzako kwa siku ya leo?
Mimi ni kuwaasa tu waendelee kuwa wavumilivu, waendelee kuwa na moyo, tutiane moyo, lakini bila kumsahau Mwenyezi Mungu.
Naitwa Christopher Ndendekisye, ni mkurugenzi wa chuo cha True Road Safirisha. Sisi tuna kozi sita. Ya kwanza fashion designing, ya pili cosmetology ambayo ina maeneo mawili hair dressing lakini pia na beauty, ya tatu hotel management, ya nne tunafundisha upande wa magari kuendesha, na haya ni magari makubwa, malori na gari za abiria. Ya tano ni kozi ya ujenzi wa vitu mbalimbali, kwa hiyo tunaita construction and crafts. Ya sita ni mambo ya biashara kwa maana business studies. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam, karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Hosteli ni bure kabisa kwa wale ambao wanatoka mbali. Asanteni.